Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Martha Geoffrey, ni mzaliwa wa Singida, ni mwenyeji wa Kiru 6.
Kiru 6 ni kijiji.
Ndio.
Wilaya gani hiyo?
Wilaya ya Babati.
Mimi nafahamu Martha ni mwenyeji wa Singida. Unakikumbuka kijiji ambacho ametokea?
Ndio.
Kinaitwaje?
Midibwi.
Midibwi.
Ndio.
Mkoa wa Singida.
Ndio.
Katika ukuaji wako Martha umelelewa na nani? Maana wengine kila mmoja akikwambia atakwambia malezi yake yalikuwaje. Martha, umelelewa na wazazi wote?
Hapana, nimelelewa na bibi.
Umelelewa na bibi?
Ndio.
Wakati huo baba na mama wakiwa wapi?
Baba na mama wakiwa Magara.
Magara.
Ndio.
Walikuwa wameachana au wanaishi pamoja?
Walikuwa wameachana.
Waliachana.
Ndio.
Na baada ya kuachana ukapelekwa kwa bibi.
Ndio.
Bibi mzaa nani?
Bibi mzaa mama.
Kwa mama ndo akakupeleka kwa bibi uendelee kukulia huko.
Ndio.
Wakati mama anakupeleka kwa bibi ulikuwa unasoma?
Hapana.
Ulikuwa husomi?
Ndio.
Ukiwa kwa bibi huko hali ilikuwaje?
Nikiwa kwa bibi nilianza kwanza nikiwa darasa la 4.
Ukiwa darasa la 4.
Ndio.
Kwa hiyo shule ulienda kuanza kwa bibi.
Ndio.
Na wakati huo kwa bibi unaanza shule, ulianza shule ukiwa na miaka mingapi unakumbuka?
Ndio.
Ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Na miaka 8.
Miaka 8 ndio unaanza darasa la kwanza. Au Chekechea.
Chekechea. Ndio.
Ukiwa na miaka 8.
Ndio.
Na wakati huo alikuja mama au bibi ndio mwenyewe alichukua hatua ya kukupeleka shule?
Ndio, bibi alichukua hatua kunipeleka shule.
Na kipindi chako cha masomo kipindi hicho, manake umeanza chekechea tayari ukiwa unajielewa elewa, niseme hivyo, miaka 8.
Ndio.
Ilikuwaje wakati wa masomo yako chekechea? Tumeenda la kwanza tuna miaka 9, la pili, la tatu, la 4, huko masomo yalikuwaje?
Masomo yalikuwa mazuri, lakini ilipofika darasa la 4 kuna mabadiliko yalitokea.
Ndio.
Yale mabadiliko ya kuanzia awali mpaka la 3 nilikuwa kwenye masomo nilikuwa nimepanda. Lakini nilipofika la 4 hata 10 bora nikawa sisomi.
Ndio. Haya mabadiliko maana yake ulianza kufeli.
Ndio.
Nini ambacho Martha unadhani kilichochea wewe kushuka kiwango kimasomo?
Kwanza kitu kilichochochea, nilikuwa nasoma na mtoto wa babu yangu mkubwa. Nyumbani kwao wakiona kwamba umempita mtoto wao kwenye masomo, wako tayari wauze hata ng'ombe ili mganga aje awazinduke pale nyumbani ili watoto wao wapande si tushuke.
Kwa hiyo alikuwa anaamini ili kufanya vizuri unatakiwa ushirikina uhusike.
Ndio.
Kwa wewe ulikuwa huna mtetezi.
Ndio.
Kwa ukapitwa ukaachwa.
Ndio.
Wakati huo umegundua kiwango kimeshuka cha masomo. Ni hatua gani zilichukuliwa ili kumsaidia Martha?
Hamna hatua zote zilizochukuliwa zaidi ya kuendelea hivyo hivyo. Lakini katika masomo yangu ni jinsi nilivyokuwa naendelea. Kafika la 5 nimeshuka hivyo hivyo, la 6 hivyo hivyo. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, nilifika la 7 nikashika nafasi ya 4.
Na kipindi hicho shuleni kulikuwa kunaaminika sana ushirikina.
Ndio.
Wewe mbali na kuporomoka kimasomo, hujawahi kutwa na hali yoyote ambayo ilikuwa ni dalili tosha kwamba hapa huu ni uchawi unafanyika kwangu?
Nimekuta.
Ilikuwa ni nini hiyo?
Yaani labda ikifika tukiwa tunafanya mtihani, ikifika somo la hisabati, nahisi labda nimechoka, sijisikii kufanya mtihani yani. Ndio.
Baada ya kumaliza masomo yako mama, maisha sasa umeingia mtaani sasa.
Ndio.
Umekuwa mwanakijiji mwenyewe.
Ndio.
Vipi, ulipata nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari?
Ndio.
Ukaenda sekondari kidato cha kwanza?
Hapana, sikufanikiwa, bali nilihamishwa kule ili nije Babati niendelee. Lakini maisha yakawa sio.
Huo usio, kwa nini umesema yakawa sio?
Yaani babangu ile hamasa ya kunisomesha ikashuka kiwango na fedha zikawa za shida sana kupata.
Oh, baba ndo alikuchukua kutoka kwa bibi.
Ndio.
Lakini amekupeleka baadaye akakwama pesa.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
2023.
2023.
Ndio.
Na baada ya baba kukwama fedha, nilizonazo ni kwamba kuna wakati Martha ushirikina ukawa unamtesa sasa.
Ndio.
Wakati huo unateswa na nguvu za giza, hali ilikuwaje na nini ambacho kilianza kuashiria kwamba hapa kuna nguvu za giza?
Kwanza nilikuwa nikilala usiku, najikuta nikiamka asubuhi nimechoka. Muda mwingine nikilala najikuta ni kama vile nimeenda makaburini. Alafu asilimia 100 nikilala usiku ndoto ninazoziota nafanya tendo na mtu, ambapo hizo ndoto zinaashiria nafanya tendo na mtu ambaye namjua, mwingine simjui, mwingine na baba yangu.
Hayo yote ilikuwa na yanatokea ndotoni.
Ndio.
Na ilikuwa ikitokea hivyo kuna hali ya kushtuka.
Ndio, kuna hali ya kushtuka.
Na ukishtuka ilikuwa unajikuta kwenye hali gani?
Nikishtuka najikuta kwenye hali yani kama vile nimechoka, siwezi hata kuamka.
Kwa maana ya kwamba ilikuwa ni dalili tosha ambayo inaonyesha kwamba ni kama kuna uhalisia wa wewe kushiriki tendo.
Ndio.
Wakati huo inakutokea hiyo, uliwahi mshirikisha mtu?
Wakati ikitokea hiyo, sijawahi kumwambia mtu.
Na wakati wote huo unaota hivyo, ili kusumbua kwa miezi mingapi au miaka hiyo ya kuota ndoto? Unashiriki tendo na mtu mwingine unamfahamu, mwingine umfahamu, lakini ukishtuka unajikuta kweli kuna uharibifu umefanyika. Ili kusumbua kwa muda gani hiyo hali? Yani ni miezi au miaka?
Ni miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Unaota hiyo hali na unanyamaza.
Ndio.
Uliwahi kumuota baba?
Ndio.
Ye, uliogopa kwenda kumwambia kwamba baba, mimi nimeota hivi na hivi, au kwa sababu ni baba ukasema nitaanzia wapi?
Ndio.
Hata bibi hukuwahi kumshirikisha?
Hamna.
Wakati inatokea hivyo, wewe ulikuwa unafanyaje sasa? Maana ilikuwa inakusumbua hiyo, kila ukilala unakutana na hiyo hali.
Kwa kuwa ni kila nikilala nakutana na hiyo hali, nilikuwa sina yani jinsi namna ya kufanya ili niepuke naye, kwa kuwa nilikuwa sijaokoka. Yani nilikuwa naichukulia tu kama vile ni hali ya kawaida, lakini ilikuwa inanitesa sana.
Na kwenye hizo ndoto au ulikuwa unaota kama waume zako wamekuoa au tu ni watu tu nao waota kwa maana ya kushiriki tu tendo na maisha kuendelea?
Ndio.
Sio kwamba ulikuwa unawaota wamekuoa.
Ndio. Kuna mabadiliko yalikuja kutokea baadaye.
Na mabadiliko yapi hayo?
Kwanza nilienda Dar es Salaam. Kafika kule, nakumbuka nilitoka huku tarehe 7. Nikaenda kule, baada ya kwenda kule nikakaa siku 3, siku ya 4 nikaenda kanisani. Kwenda kanisani, mwinjilisti kaniombea nikaanguka. Na ndapo ameniombea nimeanguka, yaani nahisi kama kuamka vile nahisi kama vile nimechoka, afu nikiangalia kanisa naona ni kama vile ni refu.
Yaani refu kwa maana gani? Yaani refu kwa kwenda juu au refu kwa upana?
Yaani ni refu kwa kwenda mbele yani.
Ilikuwa inakutisha.
Ndio.
Na kuna wakati Martha nasikia ilikuwa una hulali nyumbani.
Ndio.
Ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nalala makaburini. Yaani nikuja kupata ufahamu kwamba ndo narudi nyumbani ni saa 11.
Na nyumbani ulikuwa unaondoka saa ngapi kwenda makaburini hadi kurudi unarudi saa 11 asubuhi?
Nilikuwa naondoka saa 6 au saa 7.
Usiku.
Ndio.
Huko makaburini ulikokuwa unaenda kulala, nini kilikuwa kinafanyika?
Kilikuwa kinafanyika na nalishwa nyama kila siku.
Nyama alikuwa anakulisha nani?
Watu ambao siwajui.
Kuona kula nyama na watu ambao huwajui.
Ndio.
Ulikuwa huwatambui sura zao.
Ndio.
Ila nyama zao unakula.
Ndio.
Hizo nyama huko makaburini mlikuwa mnaenda mara ngapi kwa wiki?
Tulikuwa tunaenda zaidi ya mara 3.
Kwa wiki.
Ndio.
Makaburi ya hapo hapo eneo moja au makaburi ya maeneo tofauti?
Ya maeneo tofauti.
Na kwenye kula hizo nyama hamkuwa mnatumana kazi yoyote, labda mfanye kitu fulani, mnakula tu nyie nyama?
Yaani tunakula tu. Hasa wakati tukiwa tunakula, hasa mimi unakuta bana nakataa kula. Ndio hivyo, ndio hiyo hali ya kukimbizwa na nikuta. Nakuta labda nimechoka kukimbia, nimekuwa mzito.
Yaani unakimbia baada ya kula nyama au unakimbia ili usile nyama?
Nakimbia ili nisile, lakini yani ile nguvu ya kukimbia yani nitapata pale endapo nimeshakula.
Au kila ndio gia inawaka.
Ndio.
Unakimbia vizuri, ila ukikataa hakuna kukimbia.
Siwezi. Ndio.
Nyumbani kulikuwepo na yeyote anajihusisha na imani za kishirikina kwa maana ya mganga au mchawi?
Hiyo kitu hamna, Ndio.
Hakuwepo. Wakati wewe unakwenda unalala makaburini, kuna mtu yeyote wa karibu ambaye alikuwa anajua kwamba Martha analala makaburini?
Sidhani kama yupo alikuwa anajua.
Na hukuwahi mwambia yeyote?
Ndio.
Kwa nini kumwambia ili upate msaada? Au ulikuwa unapenda kulala makaburini?
Hasa ile wazo la kufikiria la kuanza kumwambia mtu, unakuta muda mwingine kumbukumbu sina. Mpaka nifike muda nikae nifikirie, niseme hivi jana niliota nini usiku. Ndio unakuta sasa ile hali labda ndo yaani naweza nikae hata zaidi ya masaa 6 ndio nakuja naipata ile kumbukumbu.
Ulikuwa ukirudi kutoka huko makaburini unakuwa kwenye hali gani baada ya kurejea nyumbani?
Kwenye hali yani kama vile nimechoka. Afu nakuwa na hasira yani nikiamka.
Ilikuwa tu ni makaburini, kwenye mapori hujawahi enda au kwenye majumba ya watu?
Kwenye majumba ya watu nimeenda, lakini nakumbuka porini nimeenda mara moja pale ndapo mashamba letu na watu naowaota limepakana, kwamba naota kama tunabeba kuni za kupasua, alafu huyu mdogo wangu anakimbizwa na nyoka.
We. Ilikuwa mkirudi tena umetoka kubeba kuni, unakuwa kwenye hali gani?
Yaani nimechoka tu nikiamka.
Hukuwahi mshirikisha hata mdogo wako?
Hamna.
Yeye hajawahi kuambia chochote?
Hajawahi kuniambia.
Hukuwahi pata huko mchumba huko ambako ulikuwa unaenda?
Hamna, sijawahi.
Hukuwahi.
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Ila ulikuwa unaota unaolewa.
Ndio.